Kila mmoja ana wish kufanya kazi na Harmonize. Nani asiyopenda? Anamfuata Harmonize, anajua mziki wangu hauendi bila blaza.
We.
Na sasa hivi sana ile familia. Akifanya collab na Harmonize, kiki tosha hiyo. Ah, wewe vipi babu, wewe unashindwa kucheza na upepo. Marioo anacheza na upepo. Marioo yuko na familia ya Harmonize ya zamani. Si ndio bana? Marioo wewe anakuja kupiga collab na nani? Na Harmonize. Ikitoka ngoma wapi inaenda? Si mbali?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hii ngoma ikitoka maana yake Kajala atashare.
Atajua yeye. Sasa kwa nini asishare? Si nyimbo ya mkwewe? Alafu Makonde yupo. Kama Diamond ataka collab milioni 300, 400. Kama Diamond ataka collab milioni 300, 400. Na atauza, na atarudi mjini. Na itarudi hiyo pesa yake.
Hivi ni kweli kwamba Diamond anatamani kufanya kazi ama collab na Harmonize?
Sana. Anapenda upepo. Kwa hiyo ana miss kitoke kitu kama Kwangwaru kwa mara ya pili tena. Hiyo kitu mimi naamini kabisa Mwambino na wish.
Kwisha.
Yes. Kama mnavyoona mtazamaji, Harmonize na Marioo wako studio, nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano azungumze kidogo ujio wa ngoma mpya ama collabo hiyo mpya, collabo ya mara nyingine Harmonize na Marioo, mzee wa Bia Tam.
Na ile ngoma ni ya Marioo, labda nikuambie hicho. Kama unakumbuka badi mara mwisho aliposti hapa. Sawa bana, kwamba anataka kurudi tena studio na Harmonize. Kwa hiyo ngoma ile labda niwapeni siri. Ile ngoma ni ya Marioo na Harmonize. Sio Harmonize na Marioo. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo Marioo na Harmonize.
Marioo, nyimbo ya Marioo Future Harmonize. Nyimbo ya kwanza ilikuwa nyimbo ya nani? Marioo, yani ilikuwa nyimbo ya wote. Marioo na nani? Na Harmonize. Harmonize na nani? Na Marioo. Sasa hii kazi ya sasa hivi ni kazi ya Marioo. Bad kama bad amemshirikisha Makonde.
Badi kama badi kamweka Harmonize.
Unaona wanahangaika kule studio.
Wanahangaika studio.
Kisha pale. Wanalala mle, wanaamka mle. Wakishakuja kutoa ngoma wanasema wale wachawi, wachawi wakati umeona wenzao wanalala studio. Wewe uko bata huko. Uko club huko. Au sio bana? Uko club unashika simu na mwana Harmonize na Marioo wako wapi? Studio. Lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Sasa mimi niko wapi hapa? Ah, niko na watoto wazuri kibao na kulabia. Kama unajielewa, achana nayo, panda gari, tembea, ukafanya kazi.
Tuzungumzie hili. Unadhani kwa nini Marioo ameamua kufanya kazi kwa mara ya pili na Harmonize? Kwa nini Marioo hafanyi kazi na wasanii wengine hawa waliobaki hawa? Anataka tu kwa Harmonize. Kuna nini hapa?
Harmonize ndo mwenye muziki wake. Vitamin Music ipo kwa the gang. Kila mmoja ana wish kufanya kazi na Harmonize. Nani asiyopenda? Issue 100 ipo.
Milioni 100.
Maokoto 100 kiss kimoja ipo.
Marioo anatoa milioni 100 kweli?
Sasa Marioo pesa anayo.
Ama ni ushikaji tu.
Ah, ushikaji kivipi? Sasa tupende ushikaji. Huo ushikaji unaharibiana kazi. Ushikaji na Konde Gang vitu viwili tofauti. Fanya kazi, pita hivi. Unataka collab, weka 100 hapo, pita hivi. Sijui unanielewa?
Kwa Marioo afanye kazi anapita hivi.
Ndio inavyoendelea hivyo. Marioo anaishi na nani? Sina Paula. Si familia ya Kajala ile. Lakini kwa nini Harmonize amemkaribisha studio kwake na wanapiga collab? Maana yake kisu kimoja kimeelika hapo. 100 fanya kazi, pepea na timu yako ya Kajala. Sijui unanielewa sijui. Ndio iko hivyo.
Timu ya bi mkubwa.
Timu ya bi mkubwa. Si timu yake, lakini mshamona Harmonize amekuja. Ndio unajua kabisa Harmonize hana hizo swaga. Yeye akishapita, akishapepea, wewe ukipita, friend iko pale pale. Urafiki uko pale pale. Yale ni mahusiano, hajaoa yule. Yale ni mahusiano tu. Lakini kamwacha bado badi yuko na mtoto wake nani? Kajala. Ndio familia ile. Angekaribishwa na mjengoni pale. Wanakesha pale. Wanatoa studio, maana yake Marioo kiss moja 100. Hatutaki ushikaji sisi. Ushikaji kwenye kazi, peleka Korosho au peleka Mtwara. Ushikaji kwenye kazi, peleka Kigoma. Sisi tumekuja kutafuta hela. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi na Harmonize 100. Na ukimwona msanii yoyote amefanya kazi na Harmonize ndani, ujue amegharamia milioni 100. Kidogo. 80 80 hivi kidogo. Utaweza kukulumia.
Milioni
100 ndo mkataba uliokuwepo pale. Iko hivyo. Kwa hiyo Marioo ametoa milioni 100. Hajaja kiushikaji kama mwanzo. Sasa hivi tunataka hela. Unajua hela? Sasa wewe tukupeleke, wewe unaona ngoma tulivyompeleka mjini ile?
Ile naogopa.
Nyimbo imemleta mjini, nyimbo kila mtu anamjua, dunia mzima ile nyimbo imegongwa.
Baada ya pale
ana nyimbo kubwa kama ile. Baada ile naogopa, nyimbo ya Marioo kubwa mpaka sasa hivi ana nyimbo kubwa kama ile. Hapa lazima tuongee kweli. Nyimbo ya Marioo na Harmonize ni kubwa mno kuliko nyimbo zake zote alizotoa.
Miaka kadhaa iliyopita.
Na namba ya Naogopa ni kubwa kuliko nyimbo za Marioo zote.
Ile namba. Namba zinasoma
vibaya mno kwa sababu ya nani? Makonde.
Kwa sasa hivi Marioo ameenda tena kucheki upepo nini wa kuanza mwaka.
Kucheki upepo, upepo uko pale.
Wewe pale upepo uchekiwi pale. Wewe njoo na kula upepo wako na pepea. Wala ina haja kucheki upepo kama darubini hivi. Pale upepo upo muda wote.
Marioo amekuja kwenye IC kabisa, full IC.
Sasa wewe ukija pale bana nini? Shida nini? Collabo. Chopa, jembe, vipi imeingia kwenye system huko? Tayari piga nayo tu. Tunaingia studio.
Kwamba mpunga umesoma huko.
Maana hela achukua Harmonize.
Harmonize ashike pesa kabisa.
Sasa shika afu wimba imba nani? Kila mmoja na kazi yake. Chopa kazi Chopa na kazi yake. Jembe ni jembe na kazi yake. Pesa ikiingia kwenye system anaambiwa Harmonize bana, itabidi ukapiga show Marekani kesho kutwa. Hivyo. Yeye kazi yake ni kupiga kazi tu. System zinaongea huko na manager anafanya kazi.
Okay. Tutegemee hii collab itavunja rekodi kama ile ya Naogopa.
Huwezi jua.
Naogopa ilienda mbali, lakini vipi ya awamu hii?
Kila kitu kinabadilika. Unaweza kukuta ikapenya zaidi ya ile. Maana watu wasanii wakubwa.
Inaweza kapenya hii.
Sasa Harmonize huyu sio Harmonize yule, Marioo huyu sio Marioo yule.
Ngoja kwanza. Marioo ni mdogo tu.
Mtoto mdogo mno yani. Vibaya mno kwa Harmonize.
Anatafuta
msanii mdogo sana kwa Harmonize.
Marioo. Kwa hiyo anatafuta ukubwa kwa Harmonize.
Nimekuambia hivi, hata Diamond mwenyewe kwa sasa hivi ni msanii mdogo sana kwa Harmonize.
Eh?
Sasa je? Hiyo haipingiki. Yes ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati.
Diamond kafanyaje?
Nimekuambia hivi, yes ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Au? Sasa kwa nini unataka kunyuza maswali nao wengine ambao sio wasanii bora Afrika Mashariki na Kati na wazungu ndio wametoa hiyo namba? Sasa kwa nini hapo unajulisha tena nyuma eti Marioo na wewe Marioo na nini? Wakati wazungu wameshathibitisha kwamba hii chuma ndo mtumbadi. Au sio bana? Sasa unaniambiaje leo hii eti Marioo na Harmonize nani alimfunika mwenzake? Na kuuliza wewe, Harmonize si msanii bora Afrika Mashariki na Kati na wazungu wamethibitisha? Sasa swali lako unakuja kuniuliza tena Marioo na Harmonize nani mzuri? Usiniulize maswali yako ajabu ajabu, huko tushatoka huko. Marioo nimekuambia amekuja pale katoa 100, anataka collab apite hivi. Maswala ya kumpambanisha Marioo na Harmonize vitu viwili tofauti. Niache kidogo. Wewe Diamond mwenyewe sasa hivi kashapepea. Mwache apige collab akaendelea na mapenzi yake.
Afanyaje?
Kisu kimoja tulishachukua, collab ikitoka akaendelea na mapenzi yake na familia yake ile.
Collab ikitoka jamaa
Biashara imeshaishia hapo. Kwanza sisi ushikaji hatuna. Mambo vipi? Poa. Nahitaji kazi, bei gani? 100, njoo. Piga kazi, pepea. Na tusupport hata nyimbo yako jua.
Harmonize no. Marioo anaonekana anamuogopa ogopa hivi Harmonize, kiangalia the way alivyo.
Muogope vipi? Si msanii mkubwa? Mbona muogope Diamond? Mbona muogope Alikiba? Kwa nini kila siku anamfuata Harmonize? Harmonize ana nini kwake? Babu vipi? Anamfuata Harmonize, anajua mziki wangu hauendi bila blaza.
We.
Na sasa hivi sana ile familia. Akipiga collab na Harmonize, kiki tosha hiyo. Wewe vipi babu, wewe unashindwa kucheza na upepo. Marioo anacheza na upepo. Marioo yuko na familia ya Harmonize ya zamani. Si ndio bana? Marioo huyo anakuja kupiga collab na nani? Na Harmonize. Ikitoka ngoma wapi inaenda? Si mbali?
Mpaka bi mkubwa na share.
Sasa
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hii ngoma ikitoka maana yake Kajala atashare.
Atajua yeye. Sasa kwa nini asishare? Si nyimbo ya mkwewe? Alafu Makonde yupo. Na kwa nini ngoma kama hiyo ya Marioo na Harmonize aje kukaa Paula? Who is Paula? Paula ni nani? Paula ni kama nani? Atamweka kwenye manyimbo yake ya mapenzi mapenzi hayo. Anayemuimba kila siku mpenzi wake ndio atamweka huko. Ila nyimbo ya wanaume waliotimia mjini hapo wazungu wamethibitisha kwamba wewe ndio kidume sasa hivi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hatuwezi kuweka watu kama wale.
Wasanii wengine hawaendi kwa Harmonize kuomba collab. Shida iko wapi?
Hawana hela.
Mtonyo.
Hamna hela. 100 we, milioni 100 we. Milioni 100 mchezo.
Harmonize alisema kwamba msanii wa kawaida kawaida milioni 100. Kama wewe kidogo nini milioni 500.
Mbinu akaja kama Diamond ataka collab milioni 300, 400 na atauza na atarudi mjini. Na itarudi hiyo pesa yake.
Kuna watu ambao bado wanajiuliza maswali mengi kweli kweli mpaka sasa tangu Harmonize aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini pia tangu Diamond aachane na Harmonize. Hivi ni kweli kwamba Diamond anatamani kufanya kazi ama collab na Harmonize?
Sana. Anapenda upepo. Kwa hiyo ana miss kitoke kitu kama Kwangwaru kwa mara ya pili tena. Hiyo kitu mimi naamini kabisa Mwambino na wish.
Diamond anamisi sana kufanya.
Ajikoroga mwenyewe.
Kwisha.